Ishaisha. Ingia ndani basi.
Mimi nakwambia hapa siingii ndani. Yaani acha mpaka asubuhi hapa, mpaka asubuhi. Mpaka asubuhi.
Hodi.
Karibu. Tayari. Karibuni jamani.
Habari zenu?
Salama, karibu.
Size bro.
Salama, karibu.
Asante. Kwa mtoto jamaa ingie humu ndani.
Kuna shida gani?
Huyu bwana kaja na mtu wake private lodge. Kafia akachukua room. Ametumia, baadaye kamkimbia mtu wake na amekimbia hajalipia.
Mjomba.
Mjomba, mjomba.
Mjomba. Mjomba. Mjomba wako hataki hata kuitika. Mlikuwa mnamdai bei gani?
Kwa muda shilingi 30,000.
Na mimi namdai.
Naona mdai.
Amenitumia hajanilipa.
Wewe unadai shilingi ngapi wewe?
50,000.
Mjomba. Tatizo ni nini bado? Mbona tunasema watu gani?
Njoo ongea na watu wako. Umefanya nini?
Mmefanya nini? Watu gani?
Si ndio huyo?
Ndio mwenyewe.
Ndio mwenyewe.
Mjomba huyu kweli huyu. Mbona binti mdogo sana huyu lakini mjomba?
Amekaa kaa pale yeye ndo ameniambia.
Ndio 50,000 kweli? Yaani jumla hapa tu 80,000.
Wewe ilikuwa ni 50,000, hatukubaliana kwa 20.
50,000.
20 kabisa, 20.
50,000.
Mjomba
Boy, salama.
Salama.
Fresh.
kaka, yani kwa hiyo kaja akamaliza akaondoka.
Amerejea hela zao. Amerejea hela zao.
Hela gani?
Si wanazo kudai walipe ondoke.
Mnanidai mimi tena?
Na nguo umeondoka nayo.
Nguo gani?
Taulo umeondoka nayo.
Mimi maana nini nimeondoka na taulo mimi?
Umeondoka na taulo.
Mimi sijaondoka na taulo kabisa. Wewe umeona nimeondoka na taulo? Umeona taulo? Umeona taulo? Wewe umeona taulo wewe?
Alafu bora unafanya vitu vya kitoto.
Acha ujinga, umesikia bana? Mimi sijachukua taulo, umesikia bana? Mimi sijachukua taulo. Wewe unaniona nimeondoka na taulo pale? Mimi simekwambia ngoja.
Uliondoka nalo, uliondoka na taulo la watu. Uliondoka nalo.
Mimi sijaondoka na taulo mimi. Mjomba, nimeondoka na
Mjomba, unakumbuka unasema kwamba umekuja hapa umemwagiwa maji? Na ulikuwa na taulo. Taulo la rangi gani?
Jeupe aliondoka nalo na akalitoroka.
Umeona? Umeona? Umeona?
mimi sijaondoka na taulo, taulo nimeondoka na roho. Hiyo taulo umeliona wewe, taulo umeliona? Umeliona taulo?
Makiosi kaja na taulo huyo.
Liko wapi? Mimi nimekuja na taulo mimi.
Mungu wangu mjomba, lakini mjomba, mjomba, lakini kwa nini lakini?
Mimi nimewaambia hawa naenda kuwachukulia hela nyumbani nawaletea. Ndio ilikuwa sasa nimekuja. Wenyewe eti wenyewe wamenipata huko. Sio mambo kudhalilishana. Nyie baadaye msubiri nichukue hela niwaletee.
Ile taulo ndio wenyewe.
Ndio wenyewe.
Sasa mbona mjomba unakataa? Hii au mkuja nayo wewe? Wapo nje tumekuuliza unasema umwagiwe maji taulo umetoa wapi?
Na nguo zake ziko wapi?
Ameziacha huko lodge. Yaani alidai kuwa anaenda kutoa hela M-Pesa. Ndio akawa amepitiliza hivyo hivyo na hilo taulo.
Mjomba lakini
Tuletea shida kazini.
Walipe hela zao ndo.
Eh? Hivi Jumapili itakuwa ni lini?
Inaonekana tufanye kazi.
Jumapili itakuwa ni lini? Ili kama nani tawaletea hapa, tawaletea.
Ah, ni kitu ambacho hakiwezekani. Hadi ukufuata hapa ina maana mimi nikuondoka hapa nitakuwa niondoke na
Mjomba unadaiwa?
Ah!
pesa.
Kwanza sikiliza nikwambie. Mimi nimetoka pale kwamba ngoja nikuwachukulie hela yenu. Si ndio nilivyosema? Wewe nilikuagaje?
Ulisema unaenda kutoa hela kwenye simu unakuja na taxi.
Sasa kama nimekuja huku kuchukua hela.
Hapa ndio M-Pesa.
Wapi sasa hela zao mjomba
Ukanikimbia.
Eh?
waondoke?
Wewe nimekwambia lini? Juma ngapi?
Ah, mimi kwa sita mazungumzo yote na wewe.
Sasa kama hataki mazungumzo, hataki mazungumzo.
Ninachotaka ni pesa tu.
Hataki.
Mjomba hebu njoo.
Wewe umesema hataki mazungumzo.
Nataka pesa tu.
Wewe unadai shilingi ngapi?
Baada ya shilingi 30,000.
Na wewe shilingi ngapi?
50.
Hela ndogo sana hiyo. Hela gani hiyo? Hela za kipumbavu umekuja kudai. Mjomba, hawa wajui nini? Hawa hawafahamu.
basi mpe hiyo hela 80,000 toa hapa mjomba.
Kabisa huyo.
Kama unao hela ndogo basi wape.
Maana ya kuwa na mjomba ni nini? Ukabidhi 80 yao, hela ndogo sana. Mjomba. Mjomba sasa kasirika bwana, mjomba bwana.
Sasa hivi 80 mjomba. Mjomba 80 kabisa 80. Wapi 80? Wapi 80 hapo waondoke. Alafu mnapewa hela yenu, mje mkanyage tena hapo. Na wewe usinizoee kunipigia pigia simu na message zako, oh sijui baby, unaleta watu unidai nini?
Na wewe usinizoee kuanzia leo.
Kwenda huko.
Afu unatembeaje na watoto wadogo wadogo hivi?
Hebu shikia nitakuelewa.
Ni mtoto mdogo wewe. Wakabidhi hela hiyo. Wewe angalia hata wiga, cheki wiga. 700,000. Wanakuja kudai hela kama ndevu madevu ovyo ovyo. Wapi wakabidhi hela watoto? Mbao. Sasa mkikanyaga hapa nini? Mwanzo na mwisho. Hela ndogo. Na wewe mwanzo na mwisho. Kunipigia simu kufanyeje? Mjomba anakuona yeye ndio alikuwa ananitafuta.
Ni wewe.
Shut up. Kuja kumjua mkabidhi wewe.
Nenda ndani.
Sawa na shida. Fanya basi 10,000.
Hebu shikia na hela.
Nendeni sasa.
Nadhani iko sawa.
Imekamilika hiyo, nenda bana.
Uko sawa.
Kuja mnadai dai hela, mnakuja kufanya mna hela ndogo, hela ndogo. Hawa ndio wajomba. Mjomba. Nimfanya ka 10,000 hapo nikimbia hapo nikaweke vocha hapo. Nipe na ile simu. Kesi imeshaisha. Nikimbie hapo mjomba mara moja nikaweke ka vocha hapo. Nipe ka 10,000 hapo. Nenda katika vocha hapo hapo kana nini?
Mjomba uliyofanya unaona ni sahihi kwani?
Sasa nimeshakulipa simu kwa amesha.
80,000 sasa hivi usiku jioni hii imetoka 80,000 mjomba.
Sasa silikuwa na matatizo ya kudaiwa, si amelipa hayo tayari tumeshamaliza hayo. Na yale mambo yamesha.
Tukiongea hapa tunaonekana tunakutukana.
Ah, si ndio yamesha.
Unazidi kufanya mambo mjomba, unatuongezea hasara. 80,000 usiku huu tu hii jioni jioni naondoka hapa, bado unataka tena 10,000 nyingine.
Wewe una 10,000 hamlipi tena. Mmegairi tena. Ah, wow, kama mlipe semeni tukabala tukupe mjomba ni kae tu basi. Nitulie zangu. Kwenda kuangalia mpira niweke na vocha kuna ubaya gani? Mjomba nifanye ka 10,000.
Sina hela yoyote mimi.
Sana na wanawake wako wanawahi kukasirika. Nilijua lazima ataondoka tu.
Wewe sasa kwa hili jambo unadhani kuna mtu anayekufanya?
Unajua mjomba, mwanaume ni kukaza. Mwanaume ni mapambano. Mbona na wewe nishakuona wewe unafika mbali. Chana wanawake hawa. Yaani kitu kadogo eti kakasirika. Wakati mjomba huyu kanyonya ziwa langu, eti kanyonya ziwa langu. Huyu anabeba mgongoni. Ni mjomba wewe. Fanya ka 10,000 hata kama ka 5,000 hivi. Kimbia hapo nikaangalia mpira ni wenyewe na ndevu kidogo. Niweke na kavocha. Piga simu. Nipige simu nyumbani kasangizi. Fanya basi ka 10,000 basi. Hapo sawa sasa. Ndio unanichukulia ndani au ndio moja kwa moja?